Naam, huyo ni afisa habari wa Simba na si mwingine Ahmed Ally akiongea kuhusiana na sakata ambayo inaendelea hivi sasa la wachezaji wa Simba kudai baadhi ya bonus katika mechi zilizopita. Sasa sakata hili la wachezaji wa Simba kudai bonus zao katika upande wa klabu hiyo limemuibua aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na si mwingine Haji Sunday Manara. Kama ilivyo kawaida yake. Yeye Manara kuhusiana na sakata hili anasema hivi: da, kuna vitu huwezi kuamini kwamba ni vya kweli. Inawezekanaje vipi timu inayomilikiwa na tajiri namba 1 Afrika iwe inadaiwa bonus na mishahara hadi na wachezaji? Hivi mchezaji wa hadhi ya Chama na kina Inonga nao wanadai? Imagine msemaji wao itakuwaje sasa? Maybe hata kodi ya nyumba mguu ndani mguu nje. Ningetamani kumwambia aje kesho kuvuta kwangu, lakini ataona namtania labda. Semaji, ewe semaji la Tadea, njoo ofisini uchukue hata milioni 3 ukae sawa kidogo. Kama Kapombe na Shabalala wanadai, wewe ndio itakuwa balaa juu ya balaa. Halafu hiyo ndiyo suti sasa. Zile nyingine sijui unapewaga na maafisa gani. Kumbuka kwanza mimi mwenyewe nadai eloti. Ngoja nimwambie Simon maana nilishasahau. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara kuhusiana na sakata ambalo linaendelea hivi sasa la Simba, likihusianisha baadhi ya wachezaji wa Simba au wachezaji wote wa Simba wakidai bonus pamoja na mishahara yao katika klabu hiyo. Na sakata hili limeendelea kufukuta sana na limemfufua afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally akielezea namna ambavyo bonus huwa zinavyopatikana na ambavyo huwa zinalipwa. Kingine alichozungumzia hicho Ahmed Ally ni kwamba amekiri yeye mwenyewe kuwa ni kweli klabu hiyo ya Simba inadaiwa bonus ya baadhi ya mechi kwa wachezaji hao wa klabu hiyo ya Simba, na akizungumzia kwamba wataendelea kuzilipa hizo bonus kadri ambavyo klabu itapata pesa na kuwalipa hao wachezaji stahiki zao ambazo kama klabu waliwaahidi na wachezaji wakajitoa kwa namna moja au nyingine katika uwanja na kufanikiwa kufunga baadhi ya hizo mechi ambazo waliahidiwa hiyo bonus. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hilo sakata linaloendelea klabu Simba kuhusiana na wachezaji kudai bonus zao ambazo waliahidiwa na klabu hiyo katika baadhi ya mechi. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.